Shikhambi, kijiji cha Emulakha viungani mwa mji wa Kakamega, wameshangazwa na visa vya vijusi kufungwa kwenye gunia na karatasi na kisha kutupwa kwenye shimo moja eneo hilo, huku wakibaki na hofu wasijue la kufanya.
Wenyeji wa mtaa wa Shikhambi wanadai kuwa huenda kuna kikundi cha watu fulani ambao wanatupa vijusi shimoni humo, kwani kumeripotiwa vijusi vitatu vikiwa vimefungwa kwenye vijikaratasi na gunia chini ya wiki 3.
Nimechoka kila wakati. Nimeweza kupata watoto watatu. Mtoto mmoja wa kwanza alikuja na box akawekwa hapo, polisi kachukua. Wa pili amekuja kama amezaliwa, amefungwa kwa kitambaa, polisi imechukua. Wajana aliletwa na karatasi ya simiti na tena polisi imechukua.
Kulingana na wakazi, watoto wanaocheza karibu na shimo hile ndio waliogundua vijusi hivyo na kuwajulisha wakubwa wao.
Hiyo shimo hata kando na mtoto mtu mzima tutakuja kuwapata hapo hivi karibuni. Ni shimo ya ajabu, hata ukateleza we mwenyewe uanguke ndani, huwezi kuwa uko hai.
Aidha, wamewataka wamiliki wa nyumba eneo hili kushirikiana na serikali kuwatafuta wale ambao walikuwa wajawazito na sasa hawana watoto.
Mimi naomba wale ambaye landlord ambaye wana wasichana wanaona wasichana wako na mamimba, afadhali mutambue ama mchunga hawa watoto. Ukiona msichana mmoja hana mimba, leta ripoti kwa Likuru.
Lakini mambo ya kubeba mimba na wanatoa watoto wanakuja kutupa kwa hii mtaro, hiyo kitendo si kitendo mzuri.
Yaani ningesi malandlord ambao wako hapa wachunguze kwamba wasichana ambao walikuwa ama wamama ambao walikuwa na mimba, hiyo mimba wako nayo, kama habari iko, wakuje walete habari kwa sisi nyumba kumi na Likuru tupeleke kwa serikali.
Naam, tufululize hadi Kisumu ambapo gavana wa kaunti hiyo Peter